Sir Robert Academy TV.
Kuna anayekumbuka aliyekufundisha kuandika herufi ya kwanza? Kuna anayekumbuka aliyekushika mkono ulipogopa kusoma mbele ya darasa? Leo Sir Robert anauliza, ziko wapi fadhila zetu? Tunaamka kabla ya mapambazuko, tukibeba chaki, daftari na ndoto za watoto. Asubuhi mpaka jioni, tunalea kesho ya taifa. Tunafundisha, tunashauri, tunafariji, tunarekebisha, lakini mwisho wa siku tunabaki na majeraha yasiyoonekana. Tulikufundisha kusoma, leo unasoma barua bila kutukumbuka. Tulikufundisha kuhesabu, leo unahesabu fedha bila kututambua. Tulikufundisha kuandika jina lako, leo umelisahau jina la mwalimu wako. Ziko wapi fadhila zetu? Tulipanda mbegu, leo mnakula matunda. Ziko wapi fadhila zetu? Tulikesha kwa ajili yenu, leo mmetusahau. Ndiyo maana leo Sir Robert anauliza,
Ziko wapi fadhila zetu?
Mwalimu si malaika, naye ni binadamu, anachoka, anaumia, anakosea wakati mwingine, lakini moyo wake hubeba ndoto za watoto. Mkulima hulima chakula, daktari huponya wagonjwa, mhandisi hujenga madaraja, lakini nani aliyewafundisha wote hao? Jamii, tusisubiri mwalimu aondoke duniani ndio tukumbuke thamani yake. Tusisubiri machozi ndio tujifunze kusema
Asante mwalimu.
Watoto, waheshimuni walimu wenu.
Wazazi,
shirikianeni na walimu.
Walimu, endeleeni kuwasha taa ya maarifa.
Kuna aliyevaa joho la mahakama, lakini alianza na mwalimu. Kuna aliyevaa koti japo hospitalini, lakini alianza na mwalimu. Kuna aliyejenga majengo marefu, lakini alianza na mwalimu. Na hata anayelima shambani kwa maarifa alianza na mwalimu. Hakuna taaluma.
Isiyopitia darasani. Leo siombi utajiri, siombi sifa, naomba jambo moja tu: waheshimuni walimu, wakumbushe kuwa hawajasahaulika, waambieni
Asante, kwa sababu
bila mwalimu hakuna daktari, hakuna rubani, hakuna hakimu, hakuna mwandishi, hakuna mwanasayansi, hakuna taifa lenye kesho. Ndiyo maana leo Sir Robert anauliza
kwa machozi moyoni, ziko wapi fadhila zetu? Ukikutana na mwalimu wako, msalimie, mshukuru, mwambie ulichonifundisha bado kinaishi ndani yangu. Na kama ulimkosea, usione aibu kusema "Samahani mwalimu," kwa sababu heshima huanza na shukrani.
Ziko wapi fadhila zetu? Ziko wapi fadhila zetu?